40 ya sisi hapa ambao tutaendelea nazo. Tutahitaji nguvu. Nimeweka msingi, nimeendelea kuweka msingi mwanzo mwisho, hivyo kuendelea huku, usichoke, funga na kuomba, uwe na kiu, uwe na mzigo kuendelea kuomba. Ukiwa na mzigo na kuweka mzigo au Mungu ameweka mzigo ndani yako, utasukuma kuomba mpaka umalize zile siku. Utaendelea kuomba bila kuchoka, utaendelea kuomba kama sio utumwa, utaendelea kuomba kama sio tabu. Utajali kupokea hitaji lako kuliko kujali siku zilizowekwa, maana kama siku zitatimia hujapokea, hiyo haina maana kwako, ila ikitimia kile ambacho unapokea, heri itimie kabla haijafika zile siku. Kwa hiyo tunajali sana kwamba tupokee haja zetu. Sasa tukaongea mambo mengi. Sasa tulisema kwamba toba ndiyo msingi wa pekee ambao utasababisha ya kwamba mambo yote, maombi yako yajibiwe, ufanikiwe katika maisha yako. Hatima ya maisha yako itatimia wakati unapokuwa umejitakasa. Mungu atashuka na tembea mahali popote. Mungu alifanya kwa upya ni wakati pale watu ambapo walijitakasa na kunyenyekea mbele za Bwana. Mungu alishuka kwa upya, akaanza kufanya kwa upya. Hakufanya kama vile alivyofanya kwanza, alifanya kwa tofauti. Ndio maana tuko kwenye kujitakasa na utakaso, ili kwamba Bwana ashuke kwa upya, apatie neema, akatembee kwa upya, fanye mambo makubwa kwa upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujajitakasa vizuri sawa sawa, jambo kubwa ambalo amekuahidia Bwana katika maisha yako halitatimia. Dhambi ni kizuizi kikubwa cha hatima ya mambo yako, cha baraka yako. Lazima uhakikishe kwamba dhambi haipo pale. Kwa hiyo tukasema kwamba ni muhimu sana tukashughulika na dhambi kabla tujaingia hasa kwenye maombi. Lakini unaposhughulika na toba, ndipo matendo makubwa ya Mungu yataendelea kuweza kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tulikuwa na mgeni, tulikuwa na wageni wa kutushtukiza, sio kwamba mfululizo kwa sababu ya siku hizi nyingi. Tutakuwa na wageni ambao tutakuwa natokeza baadhi ya siku wanakuwepo na siku nyingine hawawepo, wakiwepo sawa. Lakini kwenye msingi wa huu wa toba, hasa kumaliza mpaka Jumapili, vizuri tukawekana sawa sisi wenyewe ili kuweka msingi mzuri. Wiki hii ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndio inaandaa mambo makubwa sana ya kanisa na maombi yetu. Msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye haki atafanya nini? Wengi hawanaga jibu. Msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Nani anaweza kanijibu hilo? Msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Atafanya nini? Wengi wanakuwa hawana jibu. Atafanya upya, atajenga upya. Kwa hiyo tuweke msingi vizuri ili tuweze kuendelea kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yetu yapate kujibiwa. Kwa hiyo tuweke msingi. Kwa hiyo jiweke vizuri, weka mambo yako vizuri, yakae vizuri. Weka msingi wa kanisa kwamba siwepo mtu ambaye atasababisha kuzuia maombi yetu kama kanisa. Afadhali ujizuilie mwenyewe, lakini sio ikawa ukasababisha sisi kuzuilia maombi yetu. Ndio maana tunaitia nguvu ikatembee isivyo kawaida kuhakikisha wote tunatakaswa ili maombi yetu yajibiwe. Siwepo mmoja kwa kizuizi cha maombi yetu. Tamani kila mmoja atakaswe. Kwa hiyo tunaliombea kanisa zima litakaswe, liwe safi. Tupelekea katika maombi haya kwenda kupokea vitu, tukapokea kisawasawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumbe wetu wa leo, kwa nini watu wanamkosea Mungu wakati wameokoka? Kwa nini watu wanamkosea Mungu wakati wameokoka? Lakini tutazungumzia zaidi habari ya dhambi. Huko mbele mpaka Jumapili itakuwa nimeeleweka vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa kwanza Yohana 3:9, Yoeli 2:15-27. Waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:9.
Amen.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, Kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Rudia tena.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli aliyeokoka hatendi dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli aliyeokoka hatendi dhambi? Anatenda. Biblia inasema hapa hatendi dhambi. Kwa nini anatenda? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini anatenda? Kwa nini atende wakati ameokoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini anatenda dhambi wakati ameokoka? Kwa hiyo sisi tumeokoka hapa tunatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeokoka hapa tunatenda dhambi? Au wengine sio sisi? Bwana Yesu asifiwe. Au wengine sio sisi? Sisi tunatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, tunatenda dhambi. Kwa hiyo wewe mwenyewe umetenda dhambi. Niambie dhambi uliyotenda. Niambie dhambi uliyotenda. Mbona sasa tunaachana tena? Nani anaweza katuambia? Ndio nakimbia. Nani anaweza kusaidia? Mchungaji jana alisema anafundisha ubiri. Lakini bahati nzuri akahubiri. Anasema yeye anafundisha. Mimi nitahubiri lakini na kama toka na Roho Mtakatifu niende anavyotaka yeye ili watu waelewe, niweke msingi. Hakuna anayetoa jibu. Hebu tusome na Yoeli 2:15 pia. Lakini maandiko yamekatalia hapa, mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Hiyo ndio asili ya mtu. Sasa hebu tusome Yoeli 2:15.
Yoeli 2 mstari wa 15.
Amen.
Pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu.
Endelee.
Mstari wa 16, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto, na hao wanyonyao maziwa. Bwana arusi na atoke chumbani mwake, na bibi arusi katika hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, waachilie watu wako, e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Kwani wasema kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Mstari wa 18. Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Bwana akajibu akawaambia watu wake, tazameni, nitawaletea nafaka na divai na mafuta, nanyi mtashiba kwa vitu hivyo, wala sitawafanya tena kuwa aibu kati ya mataifa. Lakini jeshi lililotoka kaskazini nitaliondolea mbali nanyi, nami nitalifukuza mpaka nchi ya ukame na ukiwa. Sehemu yake iliyo mbele itaingia katika bahari ya mashariki, na sehemu yake iliyo nyuma itaingia katika bahari ya magharibi. Na uvundo wake utapanda juu, na harufu mbaya itapanda juu.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunazungumzia hapa kwamba kwa nini watu wanamkosea Mungu wakati wameokoka. Tuombe.
Baba, katika jina la Yesu, bariki neno lako, litakase, liponye tena, sema nasi, tusafishe, tuoshe, tukufae, kutana na haja zetu. Katika Yoeli umesema tupige kelele, tujitakase, tulikusanye, tukusanyike, tulikusanye kundi zima, tukisogea mbele zako, na ndipo unakwenda kuachia baraka, mafuta na ushindi na mafanikio yako katikati yetu. Baba, tuko hapa kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya utakaso, ili Baba zije baraka za zije nyakati za kuburudishwa, nyakati za kuponywa, nyakati za kuokolewa, nyakati za kuwekwa huru kupitia mkono wako leo ndani. Baba, nifunike na Roho Mtakatifu, napenda kunena neno lako, vike nguvu na upako na mamlaka yako, uwezo wako na nguvu kupitia mkono wako leo ndani. Asante Baba kwa sababu ni mwema, ni mwaminifu, unayeketi mahali pa juu palipoinuka sana. Asante, naomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sisi watu ambao tumeokoka hatutendi dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni maandiko. Sasa hayo ni maandiko amesema, na ni vizuri ukajiwekea msingi kwamba tuliokoka hatutendi dhambi. Ukijiwekea kwamba tuliokoka tunatenda dhambi, basi kuokoka kwako hakuna maana. Kama hivyo sisi tuliokoka hatutendi dhambi. Maandiko linasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, maana Mungu yuko, maana Mungu yuko, maana Mungu anakuwa yuko ndani yetu. Tusomee tena pale, tusomee tena. Aliyezaliwa na Mungu hatendi nini jamani? Hatendi dhambi, hatendi dhambi, kwa sababu Mungu yuko ndani yetu. Uweza wa uungu uko ndani yetu. Nisomee pale
Waraka wa kwanza wa Yohana
3:9.
3:9.
Amen.
Kila mtu aliyezaliwa na Mungu
Kila mtu aliyezaliwa na Bwana hatendi dhambi.
hatendi dhambi,
Kisha okoka, hutakiwi kutenda dhambi na hatendi dhambi.
kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake,
Kwa sababu uzao wa Mungu na uwezo wa Mungu uko ndani yako. Utaanzaje kutenda dhambi? Kwa sababu uwezo wa Mungu uko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea.
wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Kwa sababu umezaliwa kutokana na Mungu, na Mungu wako ni mtakatifu, na wewe unazaliwa mtakatifu, wote wanaomfuata lazima watakatifu. Lazima ujiweke katika msimamo huo kwamba tuliookoka sitakiwi kutenda dhambi, na ndio maana baada ya toba unasamehewa dhambi zako zote na hutakiwi kutenda dhambi. Kwa hiyo wewe ni mtakatifu, hautakiwi kutenda dhambi na hatendi dhambi tena. Unajua, unaweza kuangalia maisha ambayo tunaingilia haya tunakwenda nayo haya, ndio ukafikiri labda kwamba ndio basi aliyeokoka hatendi dhambi. Sivyo, sio mpango wa Mungu na hivi hivyo. Kama umepokea nguvu ya Mungu original imeingia ndani yako, hauwezi kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa umeokoka kweli kweli, unamaanisha kweli kweli, umemshiba Yesu kweli kweli, umesulubishwa pamoja msalabani pale kweli kweli, yuko Yesu ndani yako, ametawala maisha yako. Vitu vyote duniani ni takataka, tamaa zote ni takataka, chochote kile hakina thamani mbele ya Yesu. Yesu anabaki wa thamani kuliko fedha, kuliko mwanaume, kuliko chochote, kuliko tamaa zote, kuliko mali yote. Hata angekupa mali zote za dunia hii, fedha zote, wakufananisha na Yesu ni kitu gani kitafananisha na Bwana Yesu? Ni kitu gani kitanitenga na upendo wa Bwana? Hakuna kitu cha kunitenganisha na upendo wa Bwana. Bwana yuko viwango vya juu mbali kabisa, huwezi kufananisha na wokovu. Kwa hiyo mtu aliyeokoka hatendi dhambi, na maandiko yanasema hivi, kwa nini hatendi dhambi? Kwa sababu uzao wa Mungu uko ndani yako unaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna uwezo ambao unapookoka Mungu anauachilia pale. Kuna nguvu ambayo Mungu anaiachilia. Warumi 3, Warumi 3, Warumi 6:3. Kuna uwezo ambao Mungu ameuachilia pale ambao unakuwa unatenda kazi ndani yako, ambao unakuwa unatenda kazi ndani yako na kusababisha kwamba usiweze kutenda dhambi. Nisomee pale 3 Rumi 6:3.
Warumi 6:3.
Amen.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Ndio, katika mauti yake.
Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili, ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye.
Amen. Natosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unapotubu dhambi, mwili wako ule wa kale na dhambi zako na vitu vyote na takataka vyote vinakosa nguvu, vinasulubishwa. Vinasulubishwa msalabani. Tamaa zote zinasulubishwa msalabani. Kazi zote zinauawa pale msalabani. Zingine zinazikwa mahali pale. Na haitoshi kuuawa tu pale. Dhambi zako kuuawa haitoshi. Bado zinakamata na kukunjwa, zinazikwa kaburini dhambi zako zote. Na hapo unafufuka unakuwa kiumbe kipya. Wakorintho wa pili 5:17, hata mtu amekuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, utu wa kale umetoka tayari, unakuwa umeshaingia tayari, umesulubisha vitu vyote na tamaa zote, na umesulubisha tamaa zote na ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Dhambi inakuwa haina nguvu tena. Dhambi haitawali mwili wako tena. Ufahamu wako na vyote vimetishwa. Kwa hiyo dhambi haina nguvu tena. Kwa hiyo ndio maana tukizungumzia pale, ndio azungumzia waraka wa kwanza Yohana 3:9, hata mtu ya kwamba anazungumzia kwamba aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, hawezi kutenda dhambi kwa sababu amesulubishwa, kwa sababu amesulubisha, amemaliza dhambi zote, ameharibu vitu vyote, mtandao wa shetani wote umefishwa, umebomolewa ndani yako. Sasa uko uweza wa kimungu. Mungu ndiye anatawala ndani ya maisha yako, sio tena mwili, sio tena dunia. Dunia haina ladha kwako, haina kazi tena, haina maana tena kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuwa sio chini ya sheria, unakuwa chini ya neema, chini ya Roho Mtakatifu. Tunaendeshwa pamoja naye huyo. Ndio sasa hivyo. Sasa ndivyo unaendelea namna hiyo, na inasema kwamba huwezi kutenda dhambi. Mtu aliyeokoka sawa sawa hawezi kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata ukatae kwa sababu unatenda, labda ameni inakuwa ndogo, lakini huwezi kutenda dhambi. Ndicho hicho Mungu anajua watoto wake. Mungu anachojua watoto wake kwamba hawawezi kutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Japo labda niseme nini hapa? Japo mtu ambaye ameokoka anaweza akamkosea Mungu. Kwa hiyo tungesema mtu aliyeokoka anamkosea Mungu, kwa sababu unapoungama dhambi, unapotubu dhambi pale, ile dhambi zako na nguvu zote za vitu vyote vimesulubiwa, vimeondoshwa. Na ndio maana siku moja tukasema hapa, mwenye dhambi hajitakasi, mtu ambaye hajaokoka hajitakasi, anayejitakasa ni mtu aliyeokoka. Okay. Mtu aliyeokoka hatendi dhambi, anakosea kwa sababu ya binadamu anaokuwa nao. Mtu aliyeokoka hatendi dhambi, Biblia inasema hapo hatendi dhambi, ila anaweza akakosea kwa sababu ya binadamu, na kuna dhambi za kukosa kwa kutokujua au kwa kutokujua ukakosea, na namna mbalimbali zipo nyingi ambazo zinasababisha kwamba mtu anaweza akatenda dhambi. Kwa tambua hilo, dhana hiyo na theolojia hiyo kwamba aliyeokoka hatendi dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hatendi dhambi, Ila anaweza kukosea kwa sababu ni nani? Kwa sababu ni nani? Kwa sababu ni mwanadamu. Sasa mwanadamu. Na ile ikuhalalishi wewe kwamba utende dhambi. Ukiweka udhaifu kwamba aliokoka anatenda dhambi, ndio maana mnarahisisha watu kutenda dhambi, kwamba aliokoka anaweza katenda dhambi. Nani kakwambia aliokoka anatenda dhambi? Unarahisisha hivi kwamba hata aliokoka anaweza katenda dhambi. Mtu akitenda dhambi aliokoka, unamfurahisha shetani na watu ambao hawajaokoka ndio wanafurahia sana. Weka msimamo kwamba tu kwamba mtu aliokoka hawezi kutenda dhambi. Hiyo itakulinda wewe, italinda na kazi ya Mungu, italinda vitu vingine, na utakuwa na msimamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Japo aliyokoka anaweza akaamua yeye mwenyewe kutenda dhambi kwa jeuri. Anaweza akaamua, labda ameamua. Kama umeamua kutenda dhambi, umeamua mwenyewe kutenda dhambi. Kwa hiyo mtu aliyokoka ila anaweza kuamua kutenda dhambi. Ngoja niweke balance kidogo hapo ili tuweze kuelewana tukiingia kumwomba Mungu. Mtu ambaye ameokoka hatendi dhambi, lakini anaweza akaamua kutenda dhambi baada ya kuokoka. Hapo kuna vitu vingi hapo. Unajua sio kuokoka, sio kwamba ukiokoka dhambi zimeisha kabisa. Sio kwamba ukiokoka, sio kuokoka kuna kusaidia kushinda dhambi. Sio kwamba kuokoka ni kushinda dhambi. Ndio maana nashangaa watu wengine wameokoka wanatenda dhambi. Kuokoka tu peke yake hakutoshi kwamba unaendelea kuishi maisha matakatifu. Kuna taratibu sasa za kukamilisha ili usiwe mtenda dhambi. Kuna taratibu za kufanya usiwe mtenda dhambi. Lakini nirudi kwenye pointi yangu. Mtu ambaye ameokoka anaweza kaamua kwa makusudi mwenyewe kutenda dhambi. Sema Mungu umenikataza nisitende dhambi, sasa mimi nafanya. Amua unalotaka. Mwanzo 4:7. Mwanzo 4:7. Mtu anaweza kaamua tu kwamba mimi Mungu amekataza mimi sasa naamua. Pamoja na maonyo na nini na watu kuonya, lakini kaamua kwamba mimi nitafanya tu dhambi. Mimi nitatenda dhambi. Naamua utakalofanya nifanye lolote unalotaka. Mimi nitafanya. Kama umepata tunasoma pale. Kwa mtu anaweza kaamua kufanya kutenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajakunyang'anya maamuzi yako baada ya kuokoka. Hakunyang'anyi maamuzi yako kwamba na kuzuia nitakuwa nakuamulia mimi, hakuamulii yeye Mungu. Nisomee hapo.
Mwanzo 4:7.
Amen.
Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Okay. Kiendelea pale. Kaini alifanya nini?
Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
Basi inatosha. Amekatazwa, ameonywa, lakini akaenda kutenda dhambi. Ni kwamba Mungu hajakunyang'anya maamuzi yako uhuru wa kuamua kwamba uamue kati ya kutenda jema na baya. Bado amekupa, japo umeokoka, amekupa uhuru wa kuamua kutenda jema au baya. Hata kama umeokoka unaweza ukaamua kwamba mimi nimegaidi, natenda dhambi kwa kuamua mwenyewe. Kwa hiyo sasa hiyo ni maamuzi yako mwenyewe, lakini sio kwamba wewe umetenda dhambi kwa kushindwa, ile umeamua kujitoa katika mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaamua kuingia humo. Ndio maana kwamba tuseme unapookoka Mungu anaweka mkataba na wewe. Unapookoka anaweka mkataba na wewe ya kwamba kuanzia sasa unaacha dhambi, unaacha mambo yote, unaacha dhambi zako zote kuanzia leo. Si umeokoka? Kuanzia leo uache dhambi, utafuata mambo mema na kunitii mimi, na usifanye kitu kingine chochote. Na ni ndoa, unakula kiapo, na kiapo kikubwa kama vile mwanamke na mwanaume wanaoana. Ndio maana Pisha hapa, piga magoti. Kiapo hicho kinaitwa sala ya toba. Unasimama hapa, unaanza kumkana shetani na kumkubali Bwana. Kuanzia leo sitatenda dhambi tena, namkataa shetani na kazi zake na nguvu zake zote, nakataa, sitafuata tena, sitakufuata wewe shetani, na kukataa kuanzia leo, namkubali Yesu, nitakutumikia wewe, nitakutii, nitakuheshimu. Kama vile mke anasema nitakutii mume, nitakupenda na mwanangu na nani, naye Mungu anakula kiapo kwamba na mimi nitakupenda, nitakulinda, nitakupa mahitaji yote unayotaka. Ukiumwa nitakutibu, ukipata shida nitakuhudumia, ukishambuliwa nitakutetea, ukiniita, nikipata habari zote nitakuhudumia, nitakuwavarisha, nitakuvika. Mnakula mkataba, alafu na unasema sitamkubali shetani, sitamkubali shetani, nitamkataa shetani. Na Mungu anasema ukinikubali tu, ukinitii, ukitembea pamoja nami, nitakuvika, nitakulinda, nitakuponya, nimekuandalia na uzima wa milele. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo unakula kiapo mahali pale, kisha kula kile kiapo ndicho kinaendelea, unatakia uweze kuishi kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Na leo jioni ya leo tutamuomba Bwana afufue kiapo tulichokula siku unaokoka, kile kiapo ulichokula pamoja na Bwana. Mwambie Bwana kile kiapo nakikumbuka, nirejeshe tena kwa upya na kuhitaji Bwana. Ndipo tunakuwa kama tumemkosea Bwana, tunatengeneza, tunatubu, tunatakasa, tunatengeneza mambo ambayo tumekosea pamoja na Bwana. Ndio maana kwamba mtu ambaye ameokoka hatendi dhambi. Baada ya hapo unakuwa na mkataba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unakuwa na mkataba na Mungu wako. Mkataba ule ukoje? Nasema mpaka kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka kifo kitatutenganisha. Mkataba wako na Yesu mpaka kifo. Ndio maana nasema niko tayari hata siko tayari hata kufa. Na ndoa hivi hivyo, sisi ni mabibi harusi, ni wanawake kwa Mungu. Tunaolewa Mungu, tunakula mkataba kwa maana ya kiroho, achana na kimwili. Kwa maana ya kiroho inafanana vile vile. Mambo ya ndoa hivi na nini inaonekana mambo ya Mungu amechukulia hivi hivi. Kifo tu kitafanya nini? Kitatutenganisha. Kwa hiyo umekula mkataba huo pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kwa nini huyu mtu aliokoka hatendi dhambi? Baada ya kuokoka wewe umekula mkataba na Bwana, bado mume wako hata ikifanyaje, ile ndoa ikifungwa mpaka ikatanguliwa ni kazi, hata ungefanyaje, hata ungekosea, ni mume wako tu huyo, mke wako tu huyo. Si umekula kiapo, umekula agano. Na wengine mkula maagano na mapepo mpaka kifo kinawatenganisha. Na kuna bibi yangu mmoja, babu yangu alipokuwa ameoana na babu yangu aliyetuzaa sisi, akaja kijana mwingine akampenda huyo bibi yangu kabisa, wa mama, akamuoa huyo nani akawa amempenda, alafu wakachukua viwembe, mambo ya giza, wakachanja damu ya huyo akachemka hiki, damu ya kala hii, mwingine akalamba huyo kala hii. Wale watu walikula kiapo, kuja kuwatenganisha ilikuwa kazi kubwa, mpaka walikufa hawajatengana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sisi ni zaidi ya kiapo cha wanadamu na mapepo. Sisi tumekula damu ya Yesu, tumechajiwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu imeingia ndani yangu, damu yangu iko ndani ya Yesu. Tumeungana kitu kimoja, hakuna kitu cha kutenganisha. Katika kiapo hiki tumekula kiapo mpaka kifo, tena kifo, tena kiapo hiki cha milele na milele na milele na milele milele. Sema amen, mshangilie Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hii ndio kiapo. Aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Haleluya. Mtu aliyeokoka hana mpango wa kufanya dhambi. Mtu aliyeokoka hana mpango wa kufanya dhambi. Ukiona mtu ana mpango wa kufanya Hakuzaliwa na Mungu. Ana mpango kabisa kufanya dhambi. Huwezi kupanga kwenda kufanya dhambi. Hana mpango. Hata ndio maana tunasema kwa sababu kutubu ni mara moja. Yuda 1 pale mstari 1 tu. Shindania imani tuliyokabidhiwa mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kutubu ni mara moja. Matengenezo ndio yapo mengi mengi, na utakaso ndio mara nyingi, na kurekebisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ungwana kwa mtu ambaye umekosea kuomba nini jamani? Kuomba nini jamani? Kuomba samahani. Mtu ukikosea unaomba nini? Mtu ambaye ameokolewa atakigundua dhambi anaenda kuomba rehema, kuomba samahani, nimekukosea Mungu wangu, sivyo tulivyopatana mkataba wetu, kwa nimekukosea, kwa naomba samahani. Atutubu tena kuomba tena. Unajua tumezoea kuomba vile, jitahidi kuomba rehema na kujitakasa. Tunatumia kujitakasa na kuomba rehema, lakini tunatumia kutubu kwa sababu maandiko wakati mwingine yamekaa neutral hivyo, lakini ni kujitakasa na kuomba msamaha, kuomba rehema, kuomba msamaha, kurejesha upya. Omba msamaha katika familia, katika ndoa. Sasa ndoa mpaka imevunjika, ndoa mpaka imevunjika, inaenda kuanza upya. Labda hapo ndipo kuja toba sasa. Unapoanza toba, unapoanza kuja kuanza upya kabisa, ilivunjika, uliacha kabisa ukovu, kuwepo huko, ulivunja kabisa ukovu, ukovu uliacha kabisa. Utapoanza pale ndipo unaanza upya tena toba, ndio kutubu tena, kuweka mahusiano mapya na agano jipya, maana agano la kwanza lilifanya nini? Lilivunjika, unaweka agano jipya jingine tena baada ya agano. Kwa hiyo toba sio mara kwa mara. Toba sio mara kwa mara. Utakaso na rehema na msamaha ni mara kwa mara na kila siku. Japo utakaso pia ni mambo mengi, utakaso toka tumboni, utakaso kwa ajili ya utumishi, utakaso kwa makosa ya siku, utakaso na nini. Kwa hiyo mara kwa mara. Kwa hiyo mtu ambaye ameokoka, utaomba msamaha, uombe msamaha ulipokosea, ndivyo, lakini uhesabiki kama nilitenda dhambi, kwa sababu uko duniani unaweza ukakosea, tunarekebisha kule tena. Au mtenda dhambi. Mtenda dhambi amekusudia kabisa maisha yake, anafurahia kwenye dhambi. Mtu kama unachukia maisha ya dhambi, unafurahia, unamlilia Mungu, na huyo mtu bado yuko pamoja na Bwana, huyo sio mtenda dhambi, ila mkosefu kosefu, wengine wanasemaga mkoseaji koseaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anayekosea mara kwa mara. Kuna wanasema kuna kuungama, kuna kuungama. Kuungama ni kukiri. Kuungama ni kukiri. Kukiri kosa. Sasa unaweza ukakiri kosa lakini ukarudia kosa. Ukakiri kosa ukarudia kosa. Sisi hatutaki kukiri tu. Kujitakasa, kuungama kunaelekea na toba, lakini kuna tofauti kidogo. Lakini kukiri tu kosa. Sasa kukiri kosa tofauti. Sasa kuna kujitakasa, kuna ambayo kujitakasa. Kujitakasa unaingia kwenye tendo. Unaingia kwenye tendo la kuacha ulichokosea. Kukiri, unakiri kwa kinywa, lakini huingii kwenye matendo. Nasema wewe uliiba, ndio niliiba. Ndio niliiba. Sawa, amekiri, amekubali aliiba, lakini hajasema naomba nisamehe. Lakini sasa uliiba, sema niliiba, naomba nisamehewe, sitarudia tena, naacha, narudisha. Huko ni kusikiliza, kuna kusikia na kusikiliza. Wewe unasikia, kuna kusikiliza. Kusikiliza unaingia kwenye matendo. Kusikiliza unaenda kuelewa, lakini kusikia unaweza kusikia na usiingie kwenye kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa.
Tunaweza kukosea sasa, tukakosea, unaweza kukosea kwa kutokujua, ukakosea kwa kutokujua, ukashangaa umekosea. Ukakosea pia kwa ujinga wa kutokuelewa, ukashangaa umekosea kwa kutokuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Tunaweza kukosea kwa kutokuelewa. Sasa yeye ndio tunaingia sasa kufanya nini? Kwa mfano dhambi zingine unashangaa umekusudia kabisa. Makosa mengine umekusudia, hiyo yanakuwa na madhara yanakupelekea kwenda kwenye dhambi ya kutubu sasa, ya kufa kiroho kabisa. Dhambi hata hizi ndogo ndogo zikijirudia mara kwa mara, unarudia hiyo hiyo kila wakati wakati, inafika mahali inakuletea mauti. Hapo dhambi nyingine unakusudia kabisa. Leo nampiga mke wangu. Nimetoka nyumbani kabisa, nimefunga leo, leo ninamgonda. Nafika tu nampiga, umezamiria toka kule. Hapo umekusudia. Dhambi umekusudia, sio bahati mbaya. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Tofauti na mtu umetokea, unajua wanawake mnakuwa na mdomo. Naongeaga sana. Samahani, nitumie mdomo. Mnaongeaga sana. Sasa unaongea, ongea, ongea, unaongea, ongea, ongea, ongea. Sasa wanaume wanakuja unaongea, naongea. Mwanaume akaa kimya tu. Sasa unaongea, unashangaa tu. Umeongea neno moja limemshtua vile, unashangaa tu umekula kele mgongoni. Bila kutambua umeongea uko chini. Unapiga! Umeokoka. Umemtendesha dhambi bila. So huyo asema Mungu nisamehe. Yapo wengine wanashangaa na dunda tu mke wao akifika haji kuomba msamaha kwa mchungaji. Unajimaliza hivi hivyo, inakuwa hivyo. Kuna baba mmoja, mama alikuwa nimepanda yuko juu, kababa kako chini chini kidogo. Kwa shana pale, lakini mwanaume ni mwanaume. Akalita, wameokoka, alikuwa washirika, wameokoka. Alilitandika. Piga viboko, piga. Piga. Piga viboko. Maana katoka huko, alipotoka huko, katoka pale mbio kwa mchungaji, akalala chini. Mchungaji, nimetenda dhambi. Dhambi nimpige mke wangu bwana, 1 2 3. Ndio hayo makosa. Ametenda dhambi, amekosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ametenda dhambi, amekosea. Bado mtoto wa Mungu, yeye amekosea. Yesu kufanya mchezo kumpelekea babaka. Mwenye milango ibilisi na mapepo. Yote wajasiri wanaendelea kufanya vitu vya ajabu, wanaruka wengine na minyungu, vitu vya ajabu, bado dunia iko ndani yao. Na watu wanamlilia Mungu. Na ukiwa kwenye kanisa ambayo inamlilia Mungu, tarajia tu kuaibika, iko siku utakamatwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, na wiki hii tunaendelea kulitia jina la Bwana. Tunaendelea kumuita Bwana ashughulike mambo. Hiyo unakosea, unatenda dhambi, Roho wa Bwana aingie kazini, akamate, ashughulikie, afanye kitu mpaka utubu. Usipotubu unyoshwe mpaka utembelee magoti hiyo kwa mchungaji. Piga roba, piga ugonjwa fulani, yani Mungu ashuke malaika mkabe mpaka useme hapa sina jinsi, mpaka nisalimishe. Si mafichaga fichaga tu. Kulikuwa na vificho ficho vya chini chini. Sasa Mungu wakati tunaendelea maombi haya, tunapofanya toba, iweje hapa? Anafanya toba kulirejesha kanisa kwa Bwana, kurudisha kanisa kwa Bwana. Na unapoomba namna hiyo, nguvu sio mchezo. Mungu anatembea sio kawaida. Tarajia pale Mungu ufanye vitu na kutoa mwongozo. Mungu ambaye atatoa mwongozo kuliponya kanisa, kuliweka vizuri kanisa, kulisafisha kanisa likae vizuri, kae katika mpangilio mzuri, kuweka vizuri, kamata kisichotakiwa, weka kitu kinachotakiwa, takasa, weka mambo vizuri, alafu ndipo nataka aanze kuleta baraka. Hata shuka kuachilia baraka kama hatujawa sawa. Hata shuka hata hivi vitu vidogo vidogo hujavitengeneza, hujaviondoa vitu vidogo vidogo. Anasubiri tuviondoe
Vyote vitu vilivyoficha vichafu vichafu vya giza giza ambavyo havimpendezi Bwana, ulikula kiapo bado umevishikilia. Bwana atashuka mpaka uachane vitu vichafu chafu, tukivisafisha vyote kwa utakaso na kumlilia Bwana, vikasafisha vyote, Bwana atashuka katikati yetu, ataachia baraka, ataachia miujiza, ataachia uponyaji, ataachia maajabu na ishara, atatuinua, tutabarikiwa, tutoka na kuingia. Mkitii mtakula mema ya nchi, mkiasi mtaangamia kwa upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya.
Kwa hiyo lazima vitu viweze kukaa vizuri, viweze kukaa vizuri. Mungu lazima tuweze kuviondoa, Mungu aingilie kati na aweze kufanya. Sasa wakati kujitakasa, jitakasa. Hata kama unajiona huna dhambi, kuna watu wengine wanajiona hana shida ya kujitakasa. Usijidanganye mpendwa. Kuna makosa unakosea hata hujui kama umekosea Mungu, umeuzi Mungu. Laiti angejua Kaini anamwambia kuna dhambi, hakujua kama kuna dhambi inamuotea, au pengine alijua, lakini dhambi ilikuwa inamuotea, iko mbele. Kuna watu Mungu alikuwa ananiambia, kuna watu hapa kanisani dhambi iko mbele yako, na Mungu anakuonya leo, wapasa kuishinda hiyo dhambi iliyo mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hujatenda dhambi, lakini dhambi iko mbele yako. Chukua hatua ya kuishinda. Chukua hatua ya kupambana nayo. Na wewe ambaye dhambi bado nayo unatenda wakati huu, ishughulikie hiyo dhambi, zisalimishe, tengeneza, omba msamaha kwa Mungu, omba rehema kwa Mungu, omba msamaha, leta mbele za Bwana iaibishe hiyo dhambi. Kuna dhambi zingine lazima uziaibishe ndio zinakuondoka. Ukizificha hazitaondoka mpaka uziaibishe, zikiri mbele za mchungaji au mbele za watu, hiyo dhambi ndio itakuacha. Ukiificha hivyo umemficha adui, haitakutoka. Dhambi ni ugonjwa mbaya sana, unaharibu hata akili na ufahamu kwa wanaume ambao wakati mwingine wamezidi kuharibiwa akili zao, hata kuanza kulisha vimada na watoto na kumwacha mke wake na watoto,
Unaingia kwenye mateso kwa sababu dhambi zingine zinaharibu ubongo na ufahamu, anaharibiwa, anachanganywa, anakuwa hajielewi. Kwa hiyo jihadhari, dhambi iko mbele yako na kuotea, kupasa uweze kuishinda.
Na kama dhambi iko ndani yako ikatae, iondoe, isikuharibu. Itafika mahali itakuharibu. Dhambi ya uzinzi kwa mfano inaharibu mpaka ufahamu. Mtu anaacha familia yake, anaacha kufahamu kusomesha watoto waliowazaa mwenyewe, atasomesha watoto wa kahaba, yeye anateseka, anaweza kaambiwa chochote, anatumisha chochote, anakuwa kama chizi. Anaweza kaambiwa na kahaba kampiga mke wako usiku wa leo, na akaenda kumpiga. Dhambi ina uharibifu mkubwa, ndio inapasa uweze kuishinda. Unaweza kuombea dhambi mambo yaliyo mbele yako, ukamwambia Mungu, hata kama unajiona uko salama. Mathayo 6:13 sema usinitie majaribuni, niokoe na yule mwovu. Yuko mbele yako. Dhambi ambazo ziko mbele yako hujazifikia bado, unapaswa kujiombea kwa ajili ya dhambi ambazo ziko mbele yako, ambazo ziko mbele yako hujazifikia. Unapaswa kuomba uzishinde hizo dhambi kabla hujazifikia mahali pale. Mwambie Mungu, usinitie majaribuni. Manake anaomba kabla hajafikia kwenye dhambi. Hajatenda dhambi, ni mtakatifu, lakini anaomba, Baba, naomba nisamehe, naomba usinitie majaribuni, yani usiniingize kwenye dhambi.
Oh, Kaini kama angejua angeomba maombi kama hayo, angepona na hiyo dhambi, angeepuka na hiyo dhambi, angaliomba kwamba Baba usinitie majaribuni, uniokoe na yule muovu na dhambi ya mauti iliyo mbele yangu, uniponye Bwana. Hata wewe jioni ya leo muombe Bwana, jioni ya leo mwambie Bwana, yamkini kuna dhambi ya tamaa ya zinaa iko mbele yangu, tamaa ya uwaji, tamaa ya uwizi, tamaa ya kusema uongo, tamaa ya masengenyo iko mbele yangu. Naomba Baba nisaidie, Baba usinitie majaribuni, niokoe na yule muovu.
Mungu atakuponya na hiyo dhambi, atakuokoa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Mungu alikuwa ananiambia, kuna mtu alikuwa ananiambia, unajua wakati tunaendelea maombi haya mtaona mambo makubwa ya ajabu. Yaani utaona vitu ambavyo hujawahi ona. Hajanielewa. Yaani utashangaa mtu ambao ulikuwa unamwamini na utarajii kitu cha kutokea. Kuna dhambi wakati mwingine watu wengine wanaishi maisha sivyo walivyo wanavyoishi. Sivyo walivyo, sivyo wanavyoishi. Sasa kazi ya toba kama hii ni msako. Msako mtu kwa mtu kuingia kazini, msako mtu kwa mtu, kama vile Akani alivyokuwa katika taifa la Israeli, wakafanya msako, kamkamata Akani. Wakati wa Yona kule Ninawi, kwenye meli kule, meli inaingia mahali pale, wakafanya msako, wakamkamata Yona, wakamkamata, wakamtosa, wakasema Bwana, sisi hatukubali kufa kwa ajili yako, tunaomba tu rehema kwa Bwana, ila wewe Bwana shughulika na Mungu wako, nenda kule.
Anania na Safira hivyo hivyo. Kuna mambo mtaona mambo makubwa Mungu ambaye tena kufanya. Wewe umekaa na dhambi, tumetoa tahadhari zote, usikii, unaendelea, unaendelea. Mungu atakapoanza kushughulika na kufunua, utaona mambo ya ajabu mengi ya kushangaza. Some andiko la mwisho, Zekaria 3 mstari wa kwanza mpaka wa 7, tukapate kumuomba Bwana. Zekaria 3:1
Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka
wa 7. Mstari, Zekaria 3 mstari wa kwanza hadi 7.
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na Shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee, ewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni? Mstari wa 3. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Mstari wa 6. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunataka tukapate kumwomba Bwana. Tunataka kwenda kuweka agano. Tunataka kwenda kuvua mavazi. Yoshua alikuwa amesimama pale. Alikuwa amesimama na malaika wako pale. Na shetani alikuwa mahali pale. Inaonekana Yoshua alikuwa na uchafu. Yoshua alikuwa na mapungufu mahali pale. Oh, malaika yuko mahali pale. Lakini Yoshua akasema Bwana akukemee. Lakini hiyo haikutosha. Ilibidi Bwana aingilie kati. Aweze kuwa sasa. Yoshua amevaa mavazi machafu, akavua mavazi machafu ya Yoshua, akavua akatupa kule, akachukua mavazi mapya na meupe, akamvika Yoshua. Kumvika Yoshua ndipo mambo yakabadilika, ndipo ushindi ukaanza kuonekana, maana imekuwa mavazi mapya, dhambi zimeondoka, uchafu umeondoka, sasa amekuwa vizuri. Sasa hapo ndipo ushindi ukaanza kuonekana, na Mungu anasema ukikaa vizuri, ukitembea pamoja nami, ukiendeleza na maisha matakatifu, nitakuwa pamoja na wewe. Jioni ya leo tunapoenda mbele za Bwana, shetani amesimama mbele zako, hutaweza kupokea chochote, hutapokea msaada wowote, maana una mavazi machafu, kuna dhambi ya sirini imejificha. Mwachie Roho Mtakatifu aingie kazini leo, na mwachie Roho Mtakatifu ashuke ndani ya kanisa hili. Kanisa la Bwana hili limevaa vazi chafu. Tunaomba malaika wa Bwana alivue kanisa vazi chafu, alivike
Haleluya. Inawezekana uko mbele za Bwana, ulia Bwana, umevaa mavazi machafu, mavazi machafu ni maisha mabaya, ni maisha yasiyopendeza Bwana. Hilo ndio vazi chafu. Maana ukishaokolewa unavuliwa vazi chafu, unavika vazi safi. Lakini unapokuwa umekosea Bwana, unavaa vazi chafu. Inawezekana umevaa vazi chafu na unasema mbele za Bwana na shetani mbele zako, hautaweza kushinda bila kwenda mbele za Bwana. Siku ya leo tutajitakasa kwa kila mmoja mmoja, na Bwana atashuka, atavua mtu ule wa kale, ile vazi lako, maisha yako, tabia zako zile zote mbaya ambazo vazi chafu zitavuliwa, tawekwa pembeni, na atapachika moyo mpya, tabia za Bwana, uwezo wa Bwana. Aliyezaliwa na Bwana hatendi dhambi, maana aliye ndani yake, maana uwezo wa Bwana uko ndani yako. Siku ya leo, hata kama una dhambi na kutesa inakusumbua, dhambi unazishinda, lakini hiyo dhambi inakurudia rudia, leo Bwana ataivua katika jina la Yesu. Leo Bwana ataing'oa katika jina la Yesu. Hata kama kuna dhambi usiyopenda lakini unafanya, unalazimishwa na mwili, tunamwachia Roho Mtakatifu ashuke, akukamate, aivue hiyo roho inayokulazimisha, inayokushinikiza uendelee kutenda dhambi. Itang'olewa leo, itatupwa pembeni, na utavikwa Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu ambaye atakutendesha maisha matakatifu. Ataweka kiu ya kutamani kufanya mema, ya uaminifu, ya utiifu wa Bwana. Hiyo ndio ambayo itasababisha miujiza na maajabu, na shetani aliyesimama mbele yako atatawanyika kwa njia saba. Sema amen. Pigia Bwana makofi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema amen, amen, amen. Haleluya, haleluya. Uweza mtu ulipookoka, kuna uweza wa kiungu ambao hatuendeshi wokovu kwa akili zetu. Tunapoitwa watakatifu, hautaweza kuendesha wokovu mwenyewe bila msaada wa Bwana. Kuna nguvu ambayo inaingia ndani yako, inaendesha maisha yako. Roho Mtakatifu anaweka msukumo ndani yako, hutajisikia tena, hutajisikia ladha ya dunia, ladha ya dhambi, sukumo ya dhambi inakuwa kinyaa. Paulo anasema maisha yote ya kale imekuwa ni kinyesi, hautashiriki tena maisha yale ya kale, utatamani tena, utaona kama takataka, hutarudia tena. Roho Bwana akiingia ndani, utaona uzuri wa Bwana na furaha ya Bwana. Maisha yote yale mabaya machafu utaona takataka, mambo anayopenda dunia, vitu anapenda dunia, utaipenda tena, utaichukia, utapenda nyimbo za Injili na tenzi ndani yako zitabubujika, na hata ukiota ndoto unaisikia kuburudika, kwa sababu Roho wa Bwana amefanya makao ndani yako, ndani ya mwili wako. Bwana anasema hujui ya kwamba mwili wako ni hekalu la Bwana, sio hekalu la mapepo na magonjwa, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa, ofisi ya Bwana anakaa. Hamna mahali pengine ambapo Bwana anaweza kaishi kama ndani ya moyo wako. Anataka usafishe moyo wako, utengeneze moyo wako, Bwana akae ndani yako, akae ndani yako. Ukisikia midindo ya Diamond ambaye anaimba Diamond na yule mwimbaji sijui nani na nani, unasikia kichefuchefu, unachukia. Leo ukisikia mwimbo wa Diamond unarusha kamguu, ujue shetani bado lipo. Si ya Diamond inapiga bado, inapiga sijui nani sijui nani anapiga bado, unadunda dunda, dunia bado imo wewe, hujakaliwa na Bwana. Mtu ambaye amekaa na Bwana akiona jambo kama hilo anazima hata TV, anamfunika na habari na wewe. Akiona nyimbo zinaimbwa za kina Bahati Bukuku, nyimbo za Injili zinaimbwa, watu wanapiga pale, ndio anaburudika, maana Bwana yuko ndani yake, na Bwana anakaa katikati ya sifa na uwepo wa Bwana. Bwana atatembelea, Bwana atamgusa. Leo mapepo yanakutembelea kwa sababu dunia bado ipo. Ukisikia midundo ya dunia unatikisa kichwa, ndio iliyokujaa. Kwa nini mapepo yasikukalie? Kwa nini mapepo yasikae ndani yako? Kwa nini yasikutese na kukuumiza, yasikuzuilie maombi? Ndio maana mapepo umeyafungulia mlango, kwa sababu mdundo wa Ibilisi uko ndani ya moyo wako. Tunabomoa mdundo wa Ibilisi ndani ya mioyo yetu, tunaweka mdundo wa Yesu Kristo aliye hai, tunaweka mwenendo wa Yesu Kristo aliye hai. Sisi watakatifu ambaye uwezo wa Bwana wa kuendesha maisha matakatifu shuke ndani yetu. Shetani na tamaa zote haitakusumbua, haitakuwa kazi kushinda dhambi. Leo dhambi ya tamaa, leo dhambi ya ushirikina, leo dhambi ya giza inakaa ndani ya mtu wa Mungu, tunaibomoa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mkono wa Bwana ushuke katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtu aliyezaliwa na Mungu haogopi, hatishi, maana Bwana yuko ndani yake, ni jasiri kama shujaa, anamwamini Roho wa Bwana atembee katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen.
Ora kasaka bagasi. Risa, simama juu, simama juu. Tunapoendelea mbele ndo joto linazidi kupanda. Na volume ya moto ya joto inaanza kupanda. Simama juu pale ulipo. Rika saka boko rabas. Tunataka Mungu apite kwa moja moja, apige kia. Vua vazi. Katika ulimwengu wa roho unawezekana umevaa vazi jeusi. Bwana anataka livue. Talivua kwa kanisa, kila chochote ambacho shida ndani ya kanisa, tutavuliwa vazi chafu, vikwa vazi jipya.
Na kwa moja moja vika vazi jipya.
Risa kabakata rabasaba. Orobosoko rabasapa labish. Lamba baba baba rabas. Tutakuwa na maombi aina mbili. Rika tutaomba toba. Tuomba Mungu atutakase. Mungu atusafishe. Urakasapa labina. Dakika chache nitakuinua tena. Taenda tena kuomba ombi lingine. Hebu twende tumwabudu Bwana.
Bwana Mungu, nimekuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu,
Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upenda.
Rishokorabasapa.
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Hebu nyosha mkono wako mbele za Bwana. Nyosha mkono wa kulia mbele za Bwana. Rika saparaba kasaparabashi. Rimbaraba shabarabakata. Ritereroko saparabashi. Kuna kitu Bwana anatudumia leo. Kuna kitu Mungu anafanya. Bwana anakwenda kutugusa. Rise kataraboshi. Rika saparaba.
Ramba baba baba baraboko shiparabashi.
Katika jina la Yesu.
Ora baba baba baba.
Ishe, kuna mtu anafunguliwa. Kuna vitu dhambi za kale iliyofichika zitang'oka katika jina la Yesu.
Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo.
Hebu nyosha mkono wako, nyosha mkono wako. Rika. Mfuatishe maneno haya kisha utapiga goti. Utapiga goti, utamwambia Mungu. Utaenda kuomba samahani. Kaombe samahani kwa Mungu. Mwambie samahani, maisha nayoishi ni samahani Bwana. Omba samahani. Mwambie nisamehe, unioshe na najitakasa, nijitakase na najioshe. Hata kama unajiona mwenye haki, lakini mbele yako pengine kuna mtego umetegewa ambao hutafika mbali, mwendo wako mbele, hautafika mbali. Sema, ee Bwana Yesu, naomba msamaha kwa pale nilipokosea wakati naishi duniani hapa.
Ee Bwana Yesu, naomba msamaha kwa pale nilipokosea naishi duniani.
Mambo mengi ninakosea, nakosea kwa kutokujua, nakosea kwa kusema, nakosea watu wa jirani, watu wa karibu yangu, ndugu yangu, watoto wangu, mume wangu, mke wangu, namna mbalimbali.
Mambo mengi nakosea, nakosea pasipo nakosea pa kusema, nakosea watu jirani, watu wa karibu yangu, ndugu yangu, watoto wangu, mume wangu, mke wangu, namna mbalimbali.
Samahani Bwana, samahani Bwana, nisamehe, nisamehe, nisamehe.
Samahani Bwana, samahani Bwana, nisamehe, nisamehe, nisamehe.
Risa kapaka, nenda mbele za Bwana wakati naomba.
Msamaha Bwana atakugusa. Kuna vitu vitafunguka, kuna vitu vinaenda kuachia huru, kuna mambo yanaenda kutokea, kuna kitu Bwana anaenda kuweka huru. Shatarabakabakato riborabasaparoboshi rikobokorabasa. Samahani Bwana, samahani Yesu, samahani Bwana, samahani Mungu, samahani Yesu, samahani Bwana, samahani Bwana, kwa jina la Yesu, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, kwa jina la Yesu, takase mtu wangu wa ndani, mtu wa ndani, samehe Bwana, samahani Bwana, samehe Bwana. Rikabakatarabasapalabila ngorabakasaparabashi Orabakabokorabasapalabikabokorobasi lokobakabokorabasapalabikabasi rababababababababokosha likebakatalabasapalabili. Baba, katika jina la Yesu, samahani Bwana, samahani Mungu wangu, samahani Yesu, samahani Baba, samahani Mungu, samehe kwa watu kosea Baba, Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu, kama kuna sababu yote ambayo itakuwa sababu Bwana kuzuia maombi yangu Baba, samehe Bwana, samehe Bwana. Rabakaboko rabasapalabila ngorabasapalabila mainda. Yesu ketie mahali pa juu palipoinuka sana, Mungu wa uzima, Mungu wa ukombozi, ketie mahali pa juu. Samahani Yesu, samahani Bwana, samahani Yesu, samahani Bwana, samahani Yesu, samahani Yesu, samahani Yesu, samahani Yesu. Rika sakabakatarabushi ngorabakabasi. Bwana, kuna zingine tumefanya makusudi kabisa, tusamee Bwana, samehe Bwana, ngine hatukujua, ngine hatukufahamu, kuna tumejikosea Baba, katika jina la Yesu, na kati mahali pa juu palipoinuka sana, pana Mungu mwingine. Rika sakabakata rabasabalabishi lamela bakaboko rabasabalabishi likebokoto rabasabalabishi. Baba, katika jina la Yesu, na kati mahali pa juu palipoinuka sana, pana Mungu mwingine. Baba leja nguvu, Baba mwenye nguvu za mamlaka na ushindi. Rika saka bokotoro shatara baba baba labeka bakatila. Yesu kati mahali pa juu palipoinuka sana Baba, na hapana Mungu mwingine. Baba leja nguvu, Mungu wa uzima, Baba Bwana majeshi. Rika seka rabasa paraboshi ribo robo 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 sapala bila bako rabaka bako rabasa pala bila mando rika baka bako rabasa pala bishi labaka bako rabasa pala bishi. Katika jina la Yesu, kati ya mahali pa juu palipoinuka sana, pana Mungu mwingine. Na kati mahali pa juu rika baka bako rabasa pala bila mando rika bako bako rabasa pala bika bako re shatara mama barabaka bako ribashi linde rebeka bako rabasa pala bishi. Katika jina la Yesu, kati ya mahali pa juu palipoinuka sana Baba, na hapana Mungu mwingine. Baba leja nguvu, Baba leja uweza, Mungu wa uzima, kati ya mahali pa juu palipoinuka sana. Hatuna mpango wa kufanya dhambi wala hatujakusudia fanya jambo lolote, tunakusudia mema. Wakati mwingine tunajikuta tulikusudia jema tukafanya baya. Rashatarabababa, tulikusudia Baba fanya mambo mema, tukajikuta tumefanya mabaya. Tulikusudia kusema mema tukasema mabaya. Tulikusudia Baba kutenda ya Baba hatukutenda yale tulikusudia kutenda. Tulikusudia Baba mema Baba. Riterebakashakatarabashi Rianda rabakashikaribashi Rianda rabakaboko rabasabalabishi Labelabakaboko rabasabarubushi Liko rabasabaraboko shakatila Shando rabakaboko doroboshi Linda rabasabarabakatila Shando rebekasabarabakashi Lamba rabakoboko ribasipo Rinde rebasabarabakashi Ramba babarabasabala Shanda rababarabasabala. Tusamehe Yesu, tunajitakasa, tunajiosha. Maana yake Baba kuondoa tabia mbaya kwenye maisha yetu, mwenendo mbaya, tabia mbaya, njia mbaya, maisha mabaya, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikusafishe, damu ya Yesu ikuoshe, moto wa Mtakatifu, raba baba, choma dhambi zote, ribo robo sakata rabasa ramba baba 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 rabakataraboshi rike bakatarabasa balabishi ngorabasa baraboshi, katika jina la Yesu, katika mahali pa juu palipoinuka sana Baba, na hapana Mungu mwingine. Baba uliye nguvu, Baba uliye uweza, Mungu wa ushindi, Mungu wa maajabu, katika mahali pa juu reba saparabakashi Korabasaparabashi rabakabakabakarabasa labelabakabakarabasi lebesaparabakashi labelabasabaraboshi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunaoga tena kwa jina la Yesu, rikabakaido robo sapaiba, kwa jina la Yesu, kati ya mahali pa juu palipoinuka sana, pana Mungu mwingine, Mungu aliye nguvu, Mungu Ulivyo uweza, Mungu wa ushindi, Mungu wa maajabu, kati ya mahali pa juu palipoinuka sana, kwa jina la Yesu. Rika basapa, shetani anasimama mbele yako, usipoomba msamaha kwa Mungu, Mungu atakusogelea, Mungu atakuvika vazi jipya. Wao tunaona Yoshua alivikwa vazi jipya baada ya kuomba msamaha. Mwambie nisamehe Mungu, nisamehe katika damu ya Yesu, nisamehe katika damu ya Yesu, nioshe katika damu ya Yesu. Rika sapa gito, kwa jina la Yesu, nisamehe Bwana njia zangu Baba, maisha yote ambayo Mungu kosea Baba, kwa jina la Yesu, nisamehe Yesu, nisamehe Yesu, samehe Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana. Rika baba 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 raboshi orakasaparabashi rambarabakatarabasa rababababarobokoshi reboshete rebasaparaboshi rambababababarabasabalabila likabakabakarabasabalabishi lakebakatorakasabarabishi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mkono ulio hodari, mkono uwezo mamlaka na Mungu uketia mahali pa juu palipoinuka sana, pana Mungu mwingine Baba ulivyo nguvu, Baba mwenye uwezo mamlaka na ushindi, Baba uketia mahali pa juu palipoinuka sana, katika jina la Yesu. Dhambi iliyo mbele yangu, naomba usinitie majaribuni kwenye dhambi hiyo ambayo iko mbele Mungu Baba inayoniotea, niokoe na hiyo dhambi inayoniotea Bwana majeshi, kuna mwotea Baba Kaini, niepushe kabla sijafika mahali hapo, niepushe Baba, usinitie majaribuni kwa na ule mwovu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ponya Baba, guse Baba, kwa jina la Yesu, kati ya mahali pa juu, rabakabaka raboshi rimbo rabababababa rabosaba rianda rabababa rabokoshi ngorabasabalabishi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rika baba baba raboshi rabakaboko rabasabalabishi ngorabasaparabashi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Rika sakabokori shanda rabakabokori lamba rabakabokori, katika jina la Yesu, kati ya mahali pa juu, rika bakabokori samba rabakabainda robo rabakatila, katika jina la Yesu tunaomba rehema Baba. Rise kerokotela bainda ngorabasaparaboshi orakasabala mandoroboshi laba baba baba rabakabakarabasabalabili rika baba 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 shanda raba baba baba rabakariboshi laba kabakarabasabalabishiu. Roho Mtakatifu yupo kutuhudumia sasa. Roho Mtakatifu yupo kutuhudumia sasa. Roho Mtakatifu anachukua maji, anachukua sabuni, anaanza kukuogesha mwili wako wote wa rohoni. Risakaba. Karibu Roho Mtakatifu kutuogesha sasa. Karibu Roho Mtakatifu kutuogesha. Karibu Roho Mtakatifu kutuogesha uchafu. Karibu Roho Mtakatifu kutusafisha. Roho Mtakatifu karibu. Roho Mtakatifu karibu. Roho Mtakatifu karibu. Roho Mtakatifu karibu kutuogesha sasa, kutusafisha sasa. Rapa kabaka baka toroboshi rebeka bokotarabasa rikabaka bokorebashi rabaka bokotaraboshi ngorabaka bokorebashi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rosa parabaka bokoshi rababababarabashi rekabakataraboshi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wangu Baba yangu, Mungu wangu Baba yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, chini ya mkono ulio hodari. Orakasaka bokorema orabakasapala bele momorobos reka baba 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 baba. Kuna kitu Mungu anataka fanye na wewe. Mungu anataka mpatane leo, mpatane na Mungu leo, kwamba agano lile uliweka nalo mwanzo lirudi vile vile kama mwanzo lilipotea. Ulikuwa na imani kubwa wakati umeokoka, ulimtegemea Mungu. Siku hizi umeacha kumtegemea Mungu, umeanza kukata tamaa tena, unataka hata kumwacha, unataka kuachana naye, unataka kuvunja agano. Mwambie Bwana, nimeahirisha, nataka kujenga agano upya, nataka kurejesha upya, jenga agano jipya. Nitaka Baba kukata tamaa, niliishi kwa akili zangu mwenyewe, kwa nguvu zangu mwenyewe, niliishi kama kwa nguvu zangu mwenyewe. Nataka kujenga agano upya, rejeshe tena. Kuna patana na Mungu binafsi. Oro bobo bobo robo sapara oro boko boko robo sapara lamba baba baba robo koto risha kabaka baba baba rika baba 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 rinda baba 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 rika baba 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 rika baba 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 robosh raka baba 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 robosh rika baba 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 baba. Shetani Watu ambao wameweka agano na Yesu na wamepatana naye na washirikiana naye siku za maisha yote, wanashirikiana naye kila siku, kila asubuhi, kila usiku, wanashirikiana naye usiku, wanashirikiana naye mchana.
Shetani lazima ashindwe. Yoshua alimuona, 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 kutana na ile shetani, kutana na shetani, akutana na shetani, akutana na shetani. Malaika akamvua Yoshua vazi chafu, kamvika vazi safi. Leo utavuliwa vazi chafu, leo utavikwa vazi safi, vazi safi, vazi safi, vazi safi, vazi safi. Roho Mtakatifu risakataraboshi.
Unaweza kusimama juu pale ulipo. Rika bakobokoromas. Rika baba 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 robokot. Rinda baba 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 saba bila madoro baba baba. Simama juu kabisa. Rika baba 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 baba. Kuna nguvu, kuna nguvu. Mungu anaisukuma kila siku kwa na aina yake ya maombezi. Tunaweka duara viti katikati, weka duara tena. Tunaenda kuweka duara, tunaenda kuweka agano la Bwana. Weka duara pale. Viti vitakuwa katikati. Weka saba rabako. Kuna nguvu itakuwa inatembea kutoka mmoja hadi mwingine. Kuna uwezo wa Mungu utakuwa unatembea kutoka mmoja hadi mwingine. Kuna nguvu ya Bwana itakuwa inatembea kutoka mmoja hadi mwingine. Na kama kuna magonjwa na kama kuna kitu chochote kitaanza kulipuka na kuondoka. Kama kuna kitu chochote kimekushikilia, kinakutesa, kinakusumbua, kitaanza kuondoka. Hata muamini Mungu, hata kama kuna jambo ambalo umelikatia tamaa, Mungu ataenda kuingilia kati. Mungu ataingilia kati kwenda kutendea kazi. Rika baba baba robo sopolobish. Rika, shikana mikono, weka ungana mikono hapo. Shika, weka tu. Unga mkono hapo, sogea hapo. Sogea mbele kidogo. Sogea mbele. Sogea mbele kidogo. Nenda mbele. Panatosha. Panatosha. Rika basapa loko saka bako boko raba sapa labish. Lamba baba baba. Nyie sogeni hivi. Nyie sogeni hivi. Wewe huku umebanana wewe. Natosha, natosha. Huku amebanana. Nyie sogea kule. Sogea, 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 sogea hapa umebanana, sogea, sogea. Ungana pale na wewe. Roko baba baba robas. Tiachilia nguvu ya Mungu ianze kupita mtu hadi mtu. Nguvu, uweza ulioko kwa mtu mmoja ukaanze kutembea na kuua udhaifu wa mtu mmoja mmoja. Udhaifu unaotendeshwa dhambi na mapepo utang'olewa kwa ajili ya udhaifu mtu mwingine aliyesimama. Wakati tunaungana tutakuwa kitu kimoja. Kila udhaifu utakuwa unaondoka, kisichotakiwa kitakuwa kinang'oka, kitakuwa kinaondoka wakati Roho Bwana anatembea katikati yetu. Rika baba baba robo sakata raboshi. Rika basapa, sema Bwana Yesu, nasogea mbele zako, nasogea mbele zako. Ninakumbuka siku nilipoweka agano ya sala ya toba, siku ya wokovu wangu, ndipo hapo siku ile
uliachia uweza wako, uliachia nguvu yako ya kusulubisha dhambi zote na mapepo yote na laana zote zilizosulubishwa, ziliteketezwa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Naziteketeza kwenye maisha yangu, naziteketeza kwenye maisha yangu. Ziteketeza, teketeza pale ulipo, teketeza, teketeza pale ulipo, teketeza kila kitu katika maisha yako. Vunja hiyo roho na kuharibu katika jina la Yesu. Riba baba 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 raba baba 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 rika baba baba baba. Nguvu ya mizimu, nguvu za giza, nguvu ya uzambi, vunja sasa, moto utembee, mtu hata mtu, mwanamke kwa mwanaume, tembea Bwana. Raba baba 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 baba. Roho ya uzima shuka, roho ya uzima shuka, roho ya uzima shuka, roho ya uzima shuka, roho ya uzima shuka. Remba baba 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 rabashe. Riamba baba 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 baba. Riamba baba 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 baba. Riamba baba baba baba. Roho za magonjwa zinaondoka, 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 giza linaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mapepo ya kwenu yanayokufuatilia tumeyaunganisha na kanisa, tumeyaunganisha na kanisa, tumeunganisha.
Kanisa lazima yachomoke, lazima yachomoke. Kuna nguvu, kuna nguvu inatembea sasa hivi, kuna nguvu itashuka sasa hivi, kuna nguvu itashuka sasa hivi. Kuna watu wataanza kufunguliwa, kuna watu wanaanza kuweka huru. Pepo hata stahimili kukaa katikati yetu. Pepo anaungua moto, pepo anaungua moto, roho zinaungua moto. Rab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  Fungilia, naachia moto, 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 moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu. Rikarababababababa, ribabababababa. Mruhusu Yesu aingie ndani yako, mruhusu Yesu aingie ndani yako, mruhusu Yesu aingie ndani yako, mruhusu Yesu aingie ndani yako. Sogea mahali hapa, Yesu anataka aingie ndani yako. Mruhusu Yesu ndani ya moyo wako, mruhusu Yesu aingie. Kuna kitu anakuachilia, kuna baraka umezikosa, hujamruhusu Yesu, hujamruhusu Yesu. Mwambie Yesu karibu ndani ya moyo wangu, mwambie Yesu karibu ndani ya moyo wangu. Pokea.
Nguvu ya giza mliomvaa, mwachie. Achia katika jina la Yesu. Achia katika jina la Yesu. Achia katika jina la Yesu. Rindo
Moto! Shuka! Moto! Moto! Moto Yesu! Moto Yesu! Moto wa Yesu! Haribu vitu vyovyote vinamshambulia, vinamfuatilia, vinamtumia. Piga kwa moto! Piga kwa moto! Piga kwa moto! Toka adui! Toka kwa Yesu! Toka kwa Yesu! Toka mnayemfuatilia! Toka mnayemtumia! Na wateketeza kwa moto, kwa moto, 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 moto wa Yesu, Yesu, Yesu. Lisakabakadarababa, rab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  Roho nyenyekevu, pokea roho nyenyekevu, pokea roho riparabasabarabash orabababababarish rindarabababashata rabababababarobosh ritorabababababash rabakabakotorobosh lamarabababash ringarabakate riboboborobosh. Moto ulao, moto ulao, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Naye mtafuta binti huyu maisha yake, naye tafuta maisha yake, naye tafuta maisha yake, naye tafuta maisha yake, naendelea kumfuatilia. Tulishawafukuza, bado mnamnyemelea, bado mnamnyemelea.
Nyosha mkono wako juu, mwachie, nyosha. Reka baba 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 robosh. Raba baba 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 baba. Reka baba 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 robokoshi. Labeka bakora basapa labeka bakori. Shakada labeka bakora basapa labish. Lamba baba baba roboko bakora bas. Risha kaba baba bash. Rika baka baka talabash. Naomba mvue hiki. Mmoja angemvue hii, hebu chomoa hiki. Hii ya hiki. Shika.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikutakase. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Shuka, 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 ng'oa kitu cha siri ndani ya moyo. Shuka rapakabarababababababarababash riborobabababarabash rababababababa riabarabash rikarabash rikarabash. Mliyemfanya mateka mtoto huyu, na mwachie uhuru, na mtoa kwenye mkono wa Ibilisi, toa kwenye mkono wa shetani, toa kwenye mkono wa Ibilisi, toa kwenye mkono wa shetani, toa kwenye mkono wa adui. Nacha moto, nacha moto, nacha moto, nacha moto. Riba raba baba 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 rabosh la baba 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 rabosh raba baba baba rabosh rika raba baba bash ramba baba. Kuna nguvu inatembea na kufungua sasa, kuna nguvu inatembea na kufungua sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote cha kwako kimeshikiliwa, kiwa ni nguo, na shusha moto, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia vitu vyake, achia nguo zake, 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 achia nguo zake mliochukua, achia nguo zake, achia nguo zake, achia nguo zake, achia nguo zake, achia nguo, achia nguo, achia nguo, achia nguo, achia nguo, achia nguo, achia nguo. Rika sapa raba baba baba robosh raba baba baba robosh, katika jina la Yesu. Raba baba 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 robo baba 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 robosh. Endelea kuomba, endelea kuvua vazi dakika chache. Rindo rabasaka rabasapa rabash rika rabasoto rabash. Roho inayokufuata kutoka kwenye ukoo wa mama, ukoo wa baba, piga leo, piga leo, chomoka, chomoka kwa moto, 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 choma, piga, piga, piga mizimu yote, piga mizimu ya mama, piga mizimu ya baba, roho ya mama, roho ya mama, roho ya mama, roho ya bibi, roho ya mama inayokufuata kwenye maisha, chomoka, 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 moto, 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 moto la, moto la, moto la, choma, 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 teketea, rababababa, inachoka, inang'oka, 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 inachomoka, inang'oka, achia, achia, rabakata, achia, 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 kwa moto, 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 moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, nguvu inatembea, nguvu inatembea, riba rabababababa, pokea katika Yesu, pokea kwa Yesu, chomoka na choma popote kule nyumbani, kule nyumbani, nyumbani, kwenye ukoo na kabila, choma moto, choma, mwachie, mwachie abarikiwe, mwachie abarikiwe, mwachie abarikiwe, mwachie aolewe, mwachie aolewe, mwachie aolewe, mwachie abarikiwe, achia, nasema mwachie, achia maisha yake, achia maisha yake, mwachie aolewe, mwachie abarikiwe. Natakasa, namsafisha kwa damu ya Yesu. Takasa, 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 moto.
Ritarabasaka.
Nasema kuachie,
Kuachie katika jina la Yesu, kuachie katika jina la Yesu. Rebo rababababababababos
riko saka raba sapa rabosh rakabakoto rabash, katika jina la Yesu. Bwana achie upya, achie upya wa roho yako, achie upya roho yako. Pokea utu upya, pokea mwili mpya, pokea uchaji mpya, pokea nguvu mpya za roho ya Bwana.
Shitarabakatorobosh rikaboboboborobosh. Kwa upya, niguse kwa upya, niguse kwa upya,
Baba, katika jina la Yesu, shuka kwa upya ndani yake, shuka mpe nguvu mpya, shuka umpe nguvu mpya. Hawezi peke yake, vita alionayo kwenye familia yake, vita alionayo kwenye maisha yake, pepo wote mnayemtafuta, piga, piga, piga adui, piga adui. Mnayetafuta watoto wake, mnayetafuta watoto wake, mnayetafuta ndoa yake, mnayetafuta watoto wake, mnayetafuta kazi yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 moto la, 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 moto la. Ikarababa shantarabash rimba rabababa rabash lamba baba baba baba. Wale mnamtafuta usiku wa leo, mlipanga kumfuatilia usiku wa leo, mlipanga kumvamia usiku wa leo, na walipua, na walipua, na walipua, na moto, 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 na walipua, na moto, na walipua, na moto, wakute moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Roho yote inayofuatilia, inayofuatilia watoto wako, inayofuatilia mtoto wa kwanza, inayofuatilia mtoto wa pili, inayofuatilia mtoto wa tatu, inayofuatilia mume wako, inayofuatilia maisha yako, choma, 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 tuma moto, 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 moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu. Achia, achia kilicho chake, achia, achia, achia chochote cha kwake, achia chochote cha kwake, achia chochote cha kwake, achia chochote cha kwake kwenye maisha yake, achia chochote cha kwake, achia mlichoshika cha kwake, achia mlichoshika cha kwake, achia vitu mlivyoshika vya kwake, rudisha, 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 rudisha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto. Roho Mtakatifu, naachia nguvu, naachia nguvu, naachia nguvu, naachia nguvu, uweza mpya, nguvu mpya, damu ya Yesu, fungue, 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 moto Yesu, pokea ushindi, pokea nguvu, pokea ushindi wa kumshinda adui.
Rika baba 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 robosh raba baba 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 robokosh raba baba baba robokosh raba baba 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 robokosh rika baba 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 robosh
Raba baba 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 baba. Natangaza ukombozi, natangaza kufungulia uzito mliouweka ndani ya mwili huu, na ung'oa, na ung'oa, na ung'oa, na ung'oa uzito wa kiroho, uzito na ung'oa, na ung'oa. Pokea uwepesi.
Rapakabokorobo sapala bilabait o rabakabakaraba sapala bish rababa baba baba robokobokosh rianda rababa baba robokosh ramba baba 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 robokosh rababa baba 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 robosh.
Baba, katika jina la Yesu, naachia silaha zote katika maisha yako, naachia silaha za kumshinda adui, naachia silaha za kumshinda shetani, naachia silaha za kumshinda adui, naachia katika jina la Yesu. Mlango mnaopitia kumshambulia mwanamke huyu, na ufunga kwa damu ya Yesu, na ufunga kwa moto, na ufunga kwa upanga wa Roho, na ufunga kwa malaika Bwana, na mvua vazi jeusi, na mvika vazi jipya. Pokea uweza, pokea uweza, pokea nguvu ya Mungu, pokea Roho wa Bwana, pokea uwezo wa Bwana. Reka baba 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 baba.
Rababababababorobokosa lamba baba baba robokosa rika baba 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 bash rika baba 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 robosh ramba baba baba baba. Funguliwa sasa katika jina la Yesu. Wekwa huru sasa katika jina la Yesu. Weka huru sasa katika jina la Yesu. Weka huru sasa Bwana. Nguvu za Bwana katika Yesu. Kwa yoyote uliokuwa umemshikilia,
Roho yote mnayemfuatilia, roho yote mnayemfuatilia, vunja hiyo roho njia zenu. Tawanyika kwa njia saba, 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 tawanyika kwa njia saba.
Roho mlio na hasira naye,
Roho mlio na hasira naye, roho mlio na uchungu naye, achia sasa, achia sasa, natumia kwa moto, tuma kwa moto, tuma kwa moto, tuma kwa moto, tuma kwa moto,
kwa jina la Yesu. Oh, rabakaboko rabasapalabish. Sante Yesu, sante Yesu. Oh, rabakaboko rabas rekaba. Nyosha mkono wako juu. Oh, rabakasapalabish. Oh, ulisema Bwana Yesu, mwaka huu chochote cha kwangu kilichochukuliwa na adui, kilichoibiwa, kilichoshikiliwa,
rejesha kwa jina la Yesu.
Rejesha uchumi wangu, rejesha afya yangu, rejesha ndoa, rejesha watoto, rejesha afya, rejesha uchumi kwa jina la Yesu. Napokea sasa, napokea sasa.
Omba sasa, rejesha dakika chache.
Rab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 
Usingizi wa salama katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu na uwezo wa mamlaka, Baba uketie mahali pa juu palipoinuka sana. Bariki kesho kwa ajili ya kazi na shughuli mbalimbali tunakwenda kuanza kuzifanya Baba, kupitia mkono wako leo ndani, kaponye maombi tena, katie nguvu tena, na Jumapili tuone mkono wako Mungu wa uzima na Mungu wa ukombozi, na ikatie mahali pa juu palipoinuka sana. Wakati huu Baba naenda kutoa sadaka ile ya chakula tunaleta kwako, mbariki kila mmoja, kumbuka maombi yake, usimpungukie, mfanikishe, mpe zaidi Baba, kupitia mkono wako leo ndani, na akapata mahitaji ya kutosha, asipungukie, kwa sababu ameshirikiana na wewe, anakula na wewe chakula ulichompa, na ameenda kushiriki chakula ambacho angekula Mungu anakushirikisha wewe. Kupitia mkono wako leo ndani Baba, tunapoondoka nami Baba, katika Yesu nasema pokea sifa, pokea utukufu na mamlaka kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Mungu aendelee kutia nguvu. Tarajia makubwa kutoka kwa Bwana ukiwa mwaminifu. Endelea kuwa mwaminifu mpaka mwisho. Mungu atakugusa. Twende tukatoe sadaka.